Je, unahangaika kutafuta vioo vya magari? Wasiliana nasi Achman Auto Glass. Ni wauzaji wa vioo vya magari aina zote pamoja na vioo vya bajaji, Bostik na raba. Tunapatikana mtaa wa Sikukuu na Ndovu, Kariakoo, Dar es Salaam. Karibuni sana.
Karibu katika kipindi chetu cha Maisha ya Ughaibuni tukiwa na Ras Kajole. Kuna wadau wanasema bwana, wanasema kusubscribe, kuchoose. Sisi tusha choose na tusha subscribe. Tunakumbusha ambao wale ambao hawaja subscribe pia na hawaja choose ndio tunakumbusha. Kwa hiyo ambao wale subscribe na wale choose, big up sana. Kwa wale ambao bado tunawasihi na tunawaomba wa choose na wa comment na pia wa subscribe. Tunaendelea story yetu, tuko na Ras Kajole, lakini pia tungependa kusema kwamba bado tunahitaji msaada kwa ajili ya Ras Kajole, kwa ajili ya biashara. Basi mwenye kuweza kutuchangia chochote kitu, basi tunamkaribisha pia kwa namba zetu zinazopatikana hapo chini kwenye TikTok na YouTube, na pia namba ni hizo hizo zote zinapatikana WhatsApp pia, unaweza kutucheki pia. Labda Ras Kajole, tunaweza kuendelea na story yetu pale tulipoishia jana.
Pale petrol station pale.
Yeah.
Basi pale Manisefu bwana, badala ya kuongea na Mansuri pale, akanambia, "Mani Kajole, wewe ni mjanja sana wa akili, kwa sababu unajua vitu kama hivi sio vitu vizuri."
Mm. Mm. Mm.
Basi akanipa ushauri pale.
Mm. Mm.
Basi siku ile Babsefu ikapita ile, ikabidi jioni yake ile nikaondoka na Mr. Lee pale petrol station, tukawa tunarudi zetu nyumbani.
Mm. Mm.
Kumbe sasa mimi sikuweza kujua, lakini kumbe ile tukio lote Mr. Lee alikuja akaliona, sababu si ameweka kamera pale, akawa na ameliona.
Akaliona. Mm.
Sasa ananiuliza, "Abdul, wewe mbona kila siku zote ninavyokuangalia ninavyoishi na wewe, mbona nakuona wewe unakuwa huna mapenzi na wanawake?"
Mm.
Ananiuliza mimi Mr. Lee.
Mm.
Nikamwambia, "Mr. Lee, unajua mimi katika kuangalia kwangu kote, wanawake wa South Africa hawana mapenzi.
Mm. Mm.
Wanawake wa South Africa wanaangalia kitu, sio utu. Sasa jambo hili limenifanya mimi kuwa mzito sana na wanawake wa South Africa."
Wataka.
Akaniambia, "Abdul, the way you keep yourself, the way you going to get a woman same like you." Yani vile unavyojiweka wewe na utampata mwanamke kama vile unavyojiweka wewe.
Mm. Naujeka wewe.
Yani mwanamke utakayempata wewe naye atakuwa kama vile. Nikamwambia, "Okay, Mr. Lee." Akaniambia, "Abdul, but you must be careful for the woman in South Africa.
Mm.
Yeah. Of course for them it's not hard to kill you. Even you got 3 or 4 children with her.
Mm.
But when the time coming, she already tired about you. Just time to she killing you and she forget about you."
Mm.
Mimi nikamwambia, "Mr. Lee, mbona wewe unaye mwanamke mzuri, umezaa naye watoto na mko pamoja, Aunt Maimuna?" Anaambia, "Abdul, we are the Indian, different in people of South Africa.
Mm.
We are the Indian. Even my wife also, their parents, they coming from Pakistan. So what we learning from our parents is what we are."
Mm.
Anaambia tunachojifundisha kutoka kwa wazazi wetu ndo sisi ambacho tunavyokuwa.
Mm.
Akaambia, "Okay, Mr. Lee." Anaambia, "Abdul, be care with the woman of South Africa." Akaambia, "Okay, Mr. Lee." Basi tukawa nimenyamaza mimi ndani ya gari, tukawa tunarudi zetu nyumbani.
Narudi nyumbani mpaka tunafika pale Rylands, Golden Dish wanapouza chakula katika kona zile za highway.
Mm. Mm.
Mara tunaona wanawake hivi wako kwenye, wameshuka kwenye gari wanaenda pale Golden Dish.
Kibao.
Ndio Mr. Lee ananiambia, "Abdul, you can see the kind of woman, how they wearing it." Well, nilivyoona walivyovaa Babu Sefu, visketi viko umwe, visketi maziwa, yani wako yani sidiria zile walizovaa Babu Sefu, yani huku kote mtu yuko anaambia, "You can see how the woman they are."
Tuko humu yani. Vinjunga yani. Mm. Yuko wake.
Nikamwambia, "Mr. Lee, I can see it. But for you, Abdul, you can think they wearing beautiful, but they are not beautiful. Wherever you see, Abdul, they are evil. Yani unavyowaona wewe hawa ni mashetani.
Mashetani
Usiwaona wamevaa kama vile ukaona wazuri, wale ni mashetani. Sasa hivi yule anakuchonganisha na watu, wanakuua, na yule mtu alokuua wewe wanaondoka naye. Yaani kwa maana Babu Sefu utakapoingia wewe atakwambia nakupenda hivi na hivi, lakini kumbe ana mtu wake anayempenda.
ana kwake.
Wewe kwako anataka kuchomoe tu. Na yule mtu wake atakapokuja yeye atamwambia tu, huyu mimi simjui, naona ananisumbua si. Lakini kumbe ni mtu wa na wewe mtu wako.
Mtu wake.
Basi maamuzi atakaolichukua yule kulifanya yeye yuko shwa. Wala hana story, yani wewe utapigwa risasi hapo unadondoka, yeye huyo unashikana yeye na mtu wake wanaondoka. Babu Sefu wanakuacha. Istalia mpaka tunakunja kona tunaingia tunakwenda nyumbani, anambia, "Abdul, I don't know what I'm going to tell him. You Abdul, you supposed to be like a Somalia." Nikamwambia, "What?" Anambia, "Yeah, you must be like a Somalia. Of course Somalia, they come with their woman.
Mm.
From Somalia until here in South Africa, they got their woman, they marrying with their from their home and they come to living here. But you Tanzanian, only you come a man only. You don't come with your wife." Kaambia,
Ukitinga kodi kali iwe suti, t-shirt na jinsi, kuhusu viatu tuachie sisi. Sisi tunaitwa Kama Bure. Ndiyo, tunauza viatu vya kiume aina zote kama vile raba, pure leather, sandal, dress shoes, loafers na vingine vingi. Bei yetu ni sawa na bure. Ili kujionea zaidi, tembelea ukurasa wetu wa Instagram kwa jina la Kama Bure. Tunapatikana Kariakoo, mtaa na Rung'ombe na Nyamwezi, jijini Dar es Salaam. Tunafanya delivery popote ulipo, yani ulipo tupo ndani na nje ya Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba 0789 190 909. Kama Bure In Shoes. We are the best, the best, the best.
"Mr. Lee, we are the different tradition. Yani tuko tofauti ya utamaduni."
Tamaduni.
Akanambia, "Okay Abdul, nimeshafika home." Kawa tumekaa sasa ndani ya gari. Yeye kwenda ndani wala mimi sikushuka, tumekaa ndo tunapiga story. Anambia, "Abdul, you don't feel to marry me woman?" Naambia, "Yes, Mr. Lee, I feel it." Anambia, "So you can go home to marrying the wife and then to coming back." Kaambia, "Mr. Lee, let me thinking and then I'm going to telling you."
Yaani akamwambia wewe urudi Tanzania uje uoe, urudi.
Yani nioe alafu nirudi eh. Nikamwambia, "Mr. Lee, let me thinking." Yani kama alikuwa na uoni huo, yani kutoa tiketi au sio eh? Na ni sefu, yani atoe tiketi, atoe ile expensive yote ile.
Mm. Mm. Ya harusi.
Mimi nirudi huku nioe alafu nichukue mke wangu nende naye kule eh.
Uende naye size
Nikamwambia, "Mr. Lee, I'm going to telling you." Anaambia, "Abdul, me I don't feel it right when I see you all the years you are alone. That's why sometime when you need to go Gugulethu, I think you go in Gugulethu to find a cherry there." Nikamwambia, "No, Mr. Lee, I'm not going to find a cherry." Yaani yeye alikuwa anafikiria sasa mimi ninavyoenda Gugulethu naenda kutafuta wanawake eh.
wanawake.
Nikamwambia, "No, Mr. Lee, I'm not going to find a cherry there.
So how you live, Abdul, like this? Always you are alone. Me, I got everything, Abdul. Even the house, I can give you house. You and your wife. Nikamwambia, Mr. Lee, I'm going to thinking about what you told me. Akaniambia, okay, Abdul, I give you this opportunity. Ananiambia, Abdul, mimi nakupa nafasi hii sio.
Hii.
Nikamwambia, okay, Mr. Lee. Basi mimi nashuka kwenye gari na anashuka anaenda zake ndani. Mimi huyo nikaenda zangu ndani. Babu Seif nikawa nafikiria. Sasa huku Bongo, umeona Babu Seif Mimi nishakanyagwa, au sio bwana?
Mm.
Nishakuwa na mtu nimezaa naye, ikawa matatizo. Umeona Babu Seif bwana?
Mm. Mm.
Sasa nakaa nafikiria huku Bongo nani nitakwenda kumuelewa tabia zake niondoke naye ghafla, hakuna. Basi hiyo Babu Seif iliishia hivyo hivyo hivyo.
Hivyo hivyo.
Ikawa mimi mke wangu ni unga, unga na mimi.
Unga hivi hivi, alafu na hili kundi la Pagad, kuna mtu aliniuliza hili kundi la Pagad bado liko mpaka leo?
Umeona? Pagad, people against drugs.
Yeah, liko mpaka leo linaendelea na anafanya mauaji mpaka leo.
Yeah. Wapo, wapo. Na wengine wameshapelekwa jela mara kibao tu. Wengi wako majela na bado wapo. Nishakutana na mtu mmoja kule Pollsmoor, Cape Town, anaitwa Yunus.
Eh. Mm.
Huyu Yunus alikuwa ni Pagad fighter, yani mpiganaji wa Pagad.
Mm.
Akawa ananipa story za Pagad, yani msimamo wao.
Msimamo wao wa Pagad.
Mimi nikamuuliza siku hiyo, Yunus, wewe unasikia raha gani wewe kuacha mkeo nje, watoto wako, au sio eh?
Mm.
Unakwenda umefanya mauaji alafu sasa hivi uko jela, amefungwa miaka 25.
Mm.
Akanambia, Abdul, mimi kuwepo jela kwangu yani nasikia sana raha. Kwa sababu gani? Nikamuuliza, akanambia mimi each morning when I wake up I praise. Kutwa nzima mimi naswali, nalala, naamka naswali.
Na swali
Sasa hata kama ningekuwa nje ingekuwa kuna vitu vingine vibaya navifanya.
navifanya.
Sasa hapa mimi kuwepo hapa jela, kwanza namshukuru sana Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu hapa nimekingwa na mambo yote mabaya sifanyi.
Mm. Watu wanataka jela, watu hawataki jela, wanataka jela.
Unaona, ananiambia hivyo hivyo Yunus, ananiambia mimi hapa nimekingwa na mambo yote mabaya. Abdul, unaniona mimi umri wangu mimi sasa hivi na miaka 65 na nimefungwa miaka 25. Sasa 65 uliokuwa nayo ukiongeza na 25 ina maana 90 hiyo sijui au 80. Au sio Babu Seif?
Na kwa 90 na kwa hiyo
Inakuwa 90. Anaambia mimi namshukuru sana Mungu. Kuna mwingine yuko section D huko sijui anaitwa nani, naye kafungwa miaka 60. Ni wote hao walikuwa ni Pagad hao. Na wameweka complain pale jela mpaka wametengenezewa msikiti wao ndani ya
ndani ya jela.
bonge la msikiti Sefu limetengenezwa na kaburu mwenyewe. Kila Ijumaa watu wote wale Islam jela nzima wanafunguliwa, watu tunaenda zetu msikitini kuswali.
Mm. Kanisa lipo,
Makanisa hamna. Makanisa watu wanaswali katika selo zao tu.
lakini msikiti upo.
Msikiti upo.
Okay, turudi pale kwa mistari tukiwa tunaingia ndani sasa.
Unaona bwana, nimeingia zangu ndani, nimemwacha kenda zake ndani kwake huko. Mimi nikaingia zangu ndani kule, da. Nafikiria huyu Mr. Lee kitu alichoniambia. Na akanambia kwanza nifikirie, alafu nitakuja kumpa nimpe jibu. Lakini sababu Sefu wakati ule ilikuwa ni akili za unga. Hutaki mke, hutaki chochote kwa ajili ya nini? Unga. Basi asubuhi nikalala mle, nikafanya mambo yangu nini, nikapinduka nikalala. Asubuhi ananigongea Abdul. Kweli mimi jue Babu Sefu kule unapolala kama mimi nikiwa kama kule Cape Town, yani usiku ule ndani ya kitanda vile.
Yani mi nguo zangu za kesho nazivaa kabisa, yani kutokana kwanza na ile baridi. Sasa ninapozivaa zile nguo zangu kabisa, nikichukua na blanketi ile nikijifunika, basi imetoka. Yani mimi nikiamka natoa tu ile blanketi, labda nimechukua fulana nimevaa, naingia chooni piga mswaki nini huyo, au saa nyingine nawahi mpaka kupiga mswaki. Gonga tu niambia, "Abdul, let's go." Huyo nikatoka naye nje, anambia, "Abdul, today we going again in Blue Down." Kaambia, "Okay, Mr. Lee, let us go." Basi tukaingia ndani ya gari, tukaja zetu mpaka Blue Down. Taka tuingie pale petrol station, akaangalia pale nilipokuwa nimeweka kiti pale. Anambia, "Abdul, yesterday, my brother, you could die there, man. That I don't know that he was drinking or what, until to come to knock there and you was sitting there." Nikamwambia, "Mr. Lee, people, they think who dying is a stupid." Yaani watu wengi, Babu Seif, yani mtu anapokufa kwa ajali au kwa kitu chochote kile, huwa wanafikiria ni mjinga, yani kuna.
Mjinga.